Airwaves on lock.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Kama da call me touch favor, this is Mseto East Africa, waniita Mkalax, mambo yanakuwa fresh lakini manoma. Leo niko na mwanadada kutoka Ukambani na wengi mnamfahamu kwa vitu vyake ambavyo anavifanya vizuri, ako ana nyimbo kali ameachia, lakini leo tazungumzia music, lakini pia nitaongelea lifestyle na mambo mengi zaidi. Ametuimbia mwaka 2022. Ewe, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Ah, kabisa.
Wanakutambua kama Justin Syokau.
Naitwa Justina Syokau aka Madam 2020.
Majina ya kwenye ID kabisa jina gani?
Ah,
Ya kwenye ID.
ya ID ni Justina Syokau.
Okay. Kwanza mwanzo kabisa ningependa kufahamu vitu viwili katika maisha yako. Wewe katika maisha yako kwa pale nyumbani, nini unapendelea kabla hujafanya chochote ukiamka? Cha kwanza kabisa.
Mimi huomba kitu cha kwanza kwa sababu natanguliza Mungu. Natanguliza Mungu kwa sababu kitu cha kwanza mimi nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Na kitu kingine ni kwamba bila uongozi wa Mungu kama 2022 nataka sana kupangwa na Mungu. Nimeimba wimbo nikasema sitaki kupangwa na wanadamu. Juu wanadamu wanaweza kukuambia vitu zikakukwaza, zikakudisappoint, ukakuwa depressed. But when you allow God to plan you, Bible says that the plans I have for you are plans of future and plans of good life. So pale mbele Mungu amekuwazia mema. So naona vizuri sana asubuhi nikiamka napiga pale magoti. Naomba, najiachia mbele za Mungu, naambia Mungu naomba uniongoze siku ya leo. Na ninaomba wale ambao wanatazama Mseto Africa wajue hapa ndio nyumbani. Ya kwamba enda mbele za Mungu asubuhi. Mwambie Mungu nataka nianze na wewe. Nataka Mungu siku ya leo unipe pesa. Kwa sababu mimi napenda pesa sana.
Unapenda pesa.
Napenda pesa sana. Na kitu moja watu hawajui kwamba napenda pesa, na hata kama ni kuolewa nitaolewa na mtu ana hela. Kwa sababu ndugu,
Okay, sawa. Ngoja, ngoja kwanza, ngoja. Nataka kwenye wokovu. Unaweza nielezea wokovu? Wengi wanasema kwamba ukitaka kutambua mtu ameokoka unamtambua na matendo yake.
Exactly.
Unaamini matendo yako unayoyafanya kila siku mtandaoni, unayofanya pale nyumbani na jamii imekuzunguka ni matendo ambayo yanaelezea wokovu wako vizuri?
Matendo yangu ni safi kabisa, matendo yangu ni ya wokovu. Tena matendo yangu ni mazuri kwa sababu mimi cha kwanza na give back to the community. Nadhani umeona organization yangu inaitwa Justina Hope Initiative. Napea sanitary wasichana, pia napea watu chakula ambao hawana chakula, mostly kwa children's homes siku hizi wanateseka sana, na disabled schools. Tunaingia kule kwa disabled children homes na wapelekea instructional material na wapelekea chakula. Pia nalipa mabills za stima, maji, na make sure wale watoto wako wasafi. Kitu kingine mimi ninasaidia wasanii wengi, nasaidia watu ambao yani mtu ana job, mwingine amekuja, yani wananililia wengi na wasaidia. Hao ni matendo ya Mkristo. Kitu kingine mimi niaenda church. Mimi ni kwa kanisa ya Reverend Lucy Natasha. Empowerment Christian Church.
Yes.
Ukinikuta pale mimi ni one of the leaders pale. So mi niko committed sana na ubiri injili kwanza, na pia mi ni motivational speaker. Nimeandika kitabu cha Kikristo kinaitwa Arise and Manifest Your Potential. Kama umevunjika moyo, ukisoma ile kitabu yangu, kama unataka kufanya biashara utafanya, kwa sababu kitabu kinasema arise from the zone of sympathy. Arise, pick up your pieces and start moving. Kama umekuwa kwa disappointment, kama umekuwa in distress, arise. Hata kama uko mgonjwa, jikubali. Yani what you are going through, God is going to come through in your situation. Hand over your situation to God. Self esteem inua kidogo, angalia self value ulete juu.
Okay, sawa.
Yeah.
Mmoja wa waimbaji wa kike ambao wanafanya vizuri pia Kenya anaitwa Connie Nashika. Connie Nashika aliwahi niambia ili uweze kumtambua mtu kwa matendo, matendo yanaambatana na dressing code, lakini vile vile bila kusahau unavocheza katika mziki wako ule unamwimbia Mungu. Watu niliona kwenye moja ya nyimbo yako watu wana comment dancing yako, unakatika sana, unafanya nini? Yes, unanipata eh?
Dressing yangu kukatika.
Kwanza ule uchezaji wako kukatika ile inakupatia picha gani unavyocheza vile na jamii inakuona vipi?
Kitu cha kwanza Biblia inasema kila kiumbe kilicho na pumzi kimsifu Mungu. Biblia inasema kwamba Daudi alikuwa king, akamsifu Mungu, nguo zikaanguka. Hakuna historia imekuwa Kenya ya kwamba nimeshaitingisha nguo zikaanguka. Nguo zangu ziko pale pale, kumaanisha nacheza na adabu. Kitu kingine mi natingisha sana. Mi naimba benga.
Mi naimba benga, acha nikuonyeshe. So mi nachapa hivi, benga inaenda hivi, una understand? So 2022 nitakuwa kiongozi 2022, eh? Unaelewa? So kuna wakati mwingine natingisha, yani you see, hii sijatingisha vibaya. Soko hii kila kitu kimeumbwa na Mungu. Hakuna kiungo Biblia inasema kisitingishwe. Cha kwanza naona Waluhya wanafanya hivi.
Mabega.
Wamasai wanatingisha wana avalaya, you know. And then when you go to other tribes, they do their thing. Me, I'm a Kamba babe. I'm supposed to worship God and praise God without hizi mipangilio ya wanadamu. Siko yani under slavery. Niko free kumtingishia Mungu mahali popote, kiungo chochote kinapaswa kumchezea Mungu. So wakati naona watu wanasema unatingisha sana, nashangaa wako dunia gani, kwa sababu sipaswi kuwa celeb kwa stage. Sipaswi kuwa celeb kanisani. Napaswa kuweka position za kazi chini, ni msifu Mungu. Mi ukinikuta kanisani, ikifika ni wakati wa kumchezea kama ni Kikuyu, narukanga kabisa, kwa sababu Mungu ameniponya cha kwanza. Unakumbuka nilikuwa mgonjwa sana, liver ilikuwa imedamage. Skin yangu ilikuwa imedamage. Mungu ndio amenirudisha. Unaelewa? So cha muhimu chenye naweza mfanyia Mungu cha kwanza ni kumchezea na kumsifu.
Ni kumchezea.
Biblia inasema kila kiumbe kimsifu. Haijasema ija divine how. Pia mi hucheza gita sana. Yaani naweza cheza gita ukaona ninatetemeka kwa sababu
Kabla uingie kwenye mziki wa gospel, ushawahi shiriki mziki ya kidunia?
Mi nimekuwa kanisani miaka yote, niliokoka na 12 years. So wale ambao wananijua nilikuwa naimbisha praise and worship pale mbele kanisani. Ukiangalia nyimbo zangu za zamani zote ni worship music. Hata sasa hii nimefanya wakati kama huu ni wewe wanielewa, wakati kama huu ni wewe wanifahamu. Oh, I give my situation to you.
Okay. Okay.
Yani naimba nyimbo za worship sana, napendelea sana.
Asante sana. Huyu ni Justina Syokau. Na okay, Justin, swali lingine nataka kukuuliza kwa saizi la msingi sana, nataka na unijibu vizuri sana. Wewe ni mama watoto wangapi?
Wa mtoto mmoja tu.
Na kwa sasa uko kwenye bwana wako umeolewa?
Mi nilikuwa nimeolewa na harusi kubwa, kama vile nimekuambia mi nimekuwa Mkristo miaka yote. So niliolewa at 21 na nikawachwa at 22.
Nini ilihappen ukaachwa?
Niliingia kwa ndoa, ule ndugu akakuwa mama's boy na ule ndugu akakuwa analeta mamake, mamake hata analala kwa bedroom yangu na mamake ananihumiliate kwa nyumba yangu. Nikiserve food mama hataki kukula chenye nimepika. Mama nikienda kwake kule nyumbani reserve, mama ananihumiliate, na pia ule ndugu akawa ananichapa kwa sababu namwambia ni nini inaendelea, nikimuuliza maswali ananianza kuchapa. Na juu ya kushikana na mamake kukaanza kuwa na infidelity. Anatembea, anakuwa na wanawake wengi. Sikudhani itakuwa hivyo kwa sababu mimi nilipokuwa naolewa nilikuwa nafikiri harusi ni kila kitu. Ukishaoana na mtu full stop. Alafu ule ndugu tulikuwa tunaenda naye kanisani, tukifika amenifikisha na hadi bag pale mbele anatoka. Kumbe ametoka na watoto ambao tunaimba nao pale kwa praise and worship.
Okay.
So saa zingine unaweza kuta umeolewa na mtu ukifikiri ni mume wako peke yake, kumbe yeye ni womanizer yani. Na mimi nilikuwa nimeokoka sana, si kuangalia character sana.
Community husband.
Na sijaiona tendo mbaya. Yeye alificha white, sijaiona red flag kwa relationship. Nilikuwa nafikiri tu nitakuwa vizuri, lakini ndoa yangu haikuwork. Finally alianza kulala na house girl, nikafukuzwa.
Ulikaa naye kwa muda gani?
Tulikaa 1 year. Wakati mtoto wangu ako na wiki moja ndo alinifukuza.
Mwaka mmoja. Akakufukuza. Pole sana.
It was painful because being beaten in marriage, it was so humiliating. I'm born again. I'm preaching in the church. I used to preach. Unajua St. Paul University pale town.
Yes, I know.
Hapo chini kuna church house pale. Nilikuwa nahubiri pale. Asubuhi morning glory, nilikuwa naamka pale by 5 niko pale church. And jio saa 7 pia tunahubiri lunch hour na jioni. So nimekuwa mtu wa church kabisa completely.
Okay, pamoja na matendo yake maovu na mazuri aliyofanya, kitu gani ambacho mpaka sasa bado nakikumbuka kwenye maisha yake?
Alikuwa mzuri wakati uko mgonjwa anakupeleka hosi. Hiyo ni kitu yenye naweza sema ya kwamba he was so fast. When you are sick, he can do anything to make sure you are in hospital on time. Hata kama ni ambulance atachukua. And also alikuwa mtu wa watu. Mi napenda mtu wa watu, mtu mwenye anuni watu. Alikuwa mtu wa watu, anasaidia watu. Alikuwa anasaidia watu, anasaidia kanisa, anasaidia praise and worship choir. Watoto mayouth anawapeleka studio wanaimba.
So hata kama nitatunga zile nyimbo anawasaidia kuimba, kulipa studio. Na you know every time as in like in life you need somebody who loves people. And also anaheshima, akifika pahali ya kuaibishi kanisani anaheshimu wachungaji, anaheshimu watu, wazazi wangu anaheshimu. So mi tabia yake tu hiyo ya kurukaruka kwa mwanamke kwenda mwingine, ukiwa mwanamke utashinda hospitali kuangaliwa STI.
Ushawahi kaa chini na yeye kumkanya na labda?
Mara mingi na ukimuuliza anakwambia natafuta embrace outside. Juu siku moja nitatoka na sitarudi. Unamuuliza ni kwa nini, anakwambia yeye anipendi, anitaki na mamake anitaki. So unajua wakati mtu anasema hivyo, kama mtu inakuuma kwa sababu uliolewa ukiwa innocent, hukujua ya kwamba atachokea njiani, hujui ni nini imemchokesha, mko new in marriage, anatry kuongeleshwa na wachungaji, anasema mwambieni hata simtaki.
Okay. Okay.
Yani ukakuta hata watu wakimuongelesha hayuko pale for those people. So
Amewahi kutafuta hivi karibuni baada ya kuwa selebu?
anapiga simu lakini mi sishiki kwa sababu sina cha kusema, kwa sababu alini disappoint big time. And also alikuwa analala mpaka na marafiki zangu ambao tunaimba na wao. So hiyo relationship na wasanii wenzangu, alafu unawapea pesa, unawaempower, mimi niko kwa nyumba unisaidie hata kwenda studio, unajua. So unajua wasanii wale wanakudharau. Hata ukilia huku nje, hata ataenda kwa ndugu zake apeleke chakula kule. Unakuta wale mabibi wa ndugu zake, unakuta hata ukiwaambia mume wangu asaidii, wanakuuliza aje na alitoka hapa alituletea shopping. So unakuta yeye kwa watu ni mzuri, kwa nyumba yake mwenyewe asaidii. So na pia ile kushikana na mama, mama ndio anajua kuweka pesa, mama ndiye amesema, mama anachuka chini, ameshuka vizuri, tumeongea vizuri. Akifika pale chini anakwambia mama amepiga simu, amekupiga, uelewi ni nini wameongea na mama yake. Ile kuingiana na mama yake ilinibore sana. Na mi nilikuwa napenda mamake, ndo alikuwa anakuja kwetu kunegotiate everything. So hatukuoana na ngiza tukasema he married me blindly, he married me with love. So I expected we stay in love. But hata sikuwa naongea sana hivi. Nilikuwa msichana nimenyamaza. Nimeongea kwa sababu wakati nilikuja huku nje nikawa tunakaa kwa street, hatuna chakula na mtoto tunalala nje pale Muthurwa Bridge. Niliteseka sana and then umezaa, una pad, una sanitary, mtoto una pampers ya kumchange. We really suffered in the streets of Nairobi. And then nobody understands when you tell people that we si chokora, unaomba tu transport uende home. Nobody understands in the streets. Then when I went home, my parents, they nilipata fare tu, watu walinichangia tu machoko. But when I went home, vile wazazi ukuchukua wanaona kweli uko na shida, walianza kuwa wanataka nirudi kwa ndoa. Wananiambia we maybe ni mdogo ndo sababu umeacha ndoa.
Unashinda kufikiria.
Wewe hutaki kukaa na hutaki kuvumilia ndoa. Unakuta mamangu ananiambia sasa unajua siwezi acha mambo yangu. Mamangu alikuwa anafanya biashara, ananiambia unaniaibisha. Though she is late, but it really took me. My dad could drink. Na anakuja kwa nyumba anagonga ile room nimelala, nitoe huyo mtoto nimtoe nje. It was so hard for me at home.
Okay, pole sana.
But I just thank God because ilitendeka kwa wema. Unajua hiyo ilinipush kutoka home kurudi Nairobi bila kujua nitafanya nini. Mama wa kanisa akanichukua ambaye ni wa Kenyatta Hospital pale, anafanya kule kwa watoto pediatric wa nursery. Anaitwa Regina Akai. Imagine akanichukua na ni Mturukana. Akakaa na sisi na mtoto 3 months, nilikuwa nimekaa up again. But those time hata niko sijapona after kuzaa. Niko na ma infection, ule mama ndo alitutekea akatupeleka hospitali na mtoto tukakuwa timamu.
Okay. Pole sana.
But I just thank God because also of that woman. She could take me to Arboretum and pray with me. She could take her time, go to Katoloni Prayer Center, pray for my marriage also heal. And our church members in Rivers of Joy. That time nilikuwa kwa church tofauti, nilikuwa nafanya kazi. So ile kanisa ilinipokea tena, ikanipa kazi. That time walikuwa mshahara lazima iteremke juu niko na mtoto. Sina time mingi ya kuenda masaa mingi. So nilikuwa nalipwa 9,000. But I survived.
Okay.
I could go with my son by morning 5. I am in church. Naosha kanisa, napanguza viti. Watu wakikuja by 6:30 niko church naimbisha. And then God is faithful. I took that 9,000 serious. Nikitoka Morning Glory naenda kuingia kwa matatu nauza CD. Nambeba mtoto tu naingia kwa matatu nauza CD. CD kitambo zilikuwa zinauza sana. Watu wananihurumia, wananiuliza kwa nini unauza CD, mtoto ni mdogo. In fact, that time I met people from children department. They sometime they wanted my kid. And those people sasa nikawaeleza what I'm going through. They started helping my baby.
And also giving the baby food, unaona, kutupa food every day, it was big thing to me. And also kutulipia place ya kukaa. So nikatoka kwa ule mama au watu wa children's, kuna mahali tu sitasema ni organization gani, but ilinisaidia sana. Na pia matibabu, mtoto akingojeka nilikuwa naenda hospitali ya hiyo organization. So naweza sema ya kwamba that is why unaona na give back to the community, because I've been given to the community a lot. So I am just giving back. That time it was so devastating, but Jesus came through. And then I have to go to court. Jamaa ananithreaten kuniua. That time hata sina mbele wala nyuma. You see, you have to go to court to see if court can help you. As in like, I thank God. Being alive is by miracle of God.
Okay. Thank you. Na tukiachana mambo ya kifamilia, na pole sana kwa wale ambaye amekukuta na umepitia mengi, inaonekana wewe ni mwanamke mwenye juhudi sana. Wiki moja kama sikosei, sasa ni story ambayo ina trend town, umeweza kupost kwenye mitandao ya kijamii kwamba umetokea kumpenda mwanamuziki Ringtone. Ngoja kidogo, what do you mean?
Msanii Ringtone sijampenda. Nataka collabo tu na Ringtone. Mimi sijampenda kwa sababu Ringtone unajua ni mwanamuziki ambaye ana bidii. Kitu kingine Ringtone ameweka bidii kwa muziki, unaangalia nyimbo zake anaimba vizuri. Napenda vile anaziset, unakuta si kama wale wasanii wako serious na brand zao. Naweza taka kufanya collabo na yeye.
Umependa collab, si kumpenda yeye.
Collabo, si kumpenda yeye. Hata yeye mwenyewe anajua ni collabo tu nataka na yeye, si kumpenda kwa sababu yeye mwenyewe anaongea sana. Ringtone ni mwanaume anaongea sana. So na mimi ni mwanamke. Saa hizi naongea sana kwa sababu kitambo sikuwa naongea. Saa hii naongea, lazima niongee tukule. Lazima niongee tukule, mimi nakula mdomo. Nafanya MC nakula, hata muziki si tunatumia mdomo. So saa hii naongeanga juu shida iliamsha mdomo kuongea.
Sawa.
Na pia unajua Ringtone, yani tuko muziki pamoja, yes, anaongea sana, hiyo ndio tabia.
Ushakutana naye? Ushakutana na Ringtone siku moja?
Ringtone tumekutana mara mingi, ni rafiki yangu.
Na mlizungumza, mazungumzo yalikuwa nini?
Ni msanii mkubwa, hata wakati tulimeet, tumemeet, tuseme every year tuna meet. Na tukimeet ni collab na kuanga nataka. Kuna wakati yeye mwenyewe alikuwa ananipigia akitaka tufanye collab 2020, na ukapata hiyo time mimi nilikuwa na road shows ambazo zilikuwa na huko Thika. So nilikuwa natoka na huko mbali. So unakuta ile time anataka kuniona ako side ya Kiambu, siko town. Niko Thika ndo natoka job. Na si unajua mimi ndio mzazi, mimi ndio baba mama, lazima niende nikatafute. So Ringtone ajue mali yako ya kwamba anaweza kuja back to tukafanya collabo. Pia naomba tu Mseto Africa, najua mnafikia wa Tanzania. Nataka sana collabo na Rose Muhando, Guzbag. Guzbag anaitanga Ngosbag.
Go anaitwa Gosbert, Good luck Gosbert. Good luck Gosbert.
Anaitanga Guzbag.
Good luck Gosbert.
Good luck. Huyo msanii napenda ile wimbo yake. Mbefu ule wanifunze kunyamaza. Ambia Wilitupa mimi nitafutia hao wasanii, napenda kazi zao.
Martha Mwaipaja.
Shusho, napenda Shusho kwa sababu tumesikiza miziki yao wakati tulikuwa wadogo na miziki yao imekuwa kwa impact kubwa sana.
Kwa nini unapoongea kwenye mitandao kuna baadhi ya vitu unavizungumza havina mpaka? Kwa mfano, kuna wakati
Ati hazina mipaka.
unazungumza vitu havina mipaka. Kuna wakati ulizungumza kwamba unapenda mwanaume ambaye hako na energy kitandani, na wewe ni msanii wa gospel. What do you mean?
Hiyo ndo vitu zimepita mipaka. Acha nikwambie hizo vitu hazijapita mipaka hata kidogo. Ukiolewa na mtu, kitu yenye ni kwanza kubwa kwa ndoa ni sex. Kama hakuna sex there, mnaenda kufanya nini? Mnawania nini? Sasa mnawania nini? Tendo la ndoa ndo kila kitu. Mwanaume kama hana nguvu ya huko, sasa tutaenda kufanya nini? Mimi ndo huyu hapa nina energy, unaona? Oh, nina energy we. Hey, mimi sitaki mtu mwenye hana nguvu kwa sababu nitamdisappoint. I love that thing to be eaten well.
So unaamini kwamba nguvu za mwanaume ndio ndoa?
Si ndoa, si nguvu ya kiume peke yake. Understanding, good communication, yeah. Mwanaume mwenye anaelewa mimi ni msanii, mwanaume ana support brand yangu, mimi niko in. So mwanaume mi hata sahii sitaki youth sana. Nataka mtu ako 50 years hapo, mtu amechapachapa miaka, lakini mtu mwenye akili iko sawa.
Na unaamini mtu ambaye amechapa miaka atatimiza tendo lako la ndoa?
Tunaweza atafanya. Wanaume hawazeeki hiyo sekta, usidanganywe. Na pia mwanaume nikioana na sitaki mwanaume ana kitambi kubwa, ukute sasa anashinda kuinua kitambi, hapana. Naomba tu Mungu akiniletea mtu akuwe amenyooka kiasi.
Kama Polycarp. Okay. And Anyway.
Umesema Polycarp kwa sauti salama mgani?
Polycarp kameramani wangu.
Oh, cameraman.
Okay. Sawa. Uliimba mwaka 2021. Ulikuwa mwaka wa matatizo sana.
Yes.
Na watu wengi walizungumza kwamba Justine Syokau ametuletea shida. Na pia ukaimba mwaka 22, nikaona mpaka kuna clip za comedy zimetolewa na watu kwamba usiimbe tena mwaka 22.
Watu walisema nimeroga mwaka wa 2020, wakasema ni mimi niliimba corona ikakuja. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba mimi ni msafi. Mie hata sijui corona. Corona niliona kama wewe vile uliona kwa TV. Imetoka China, haijatoka kwangu. So wimbo wangu hau affect anywhere. Niliprophesy tu kwa mwaka. Na saa hii nimeprophesy 2022, 2021 pia nilitoa ngoma ikatrend 3 weeks number 1. Saa hii ngoma yangu ina trend pale YouTube, watu na trend number 4, tulikuwa hata number 2.
Number 4.
Unajua Diamond, ai, Diamond amenionyesha kivumbi this time, sijaweza kufika number 1 kwa sababu wako pale juu. Lakini nashukuru sana East Africa, wasanii wanaweka bidii. Nimetrend number 2, number 3, number 4 sasa. Naenda chini. Watu wa Kenya, naomba tafadhali mnipandishe number 1 tafadhali niongoze. Juu nimesema mwaka ni wa kuongoza. Mwaka ni wa kuwa head not tail. Mwaka ni wa kuwa number 1 katika biashara, number 1. Kama uko pale nje unasikiza mimi nikiongea hapa. Nimesema ya kwamba usikubali kupangwa na wanadamu. We ni mtu ambaye upangwingwi. Kama mimi Madam 2020 nimesema wanataka kunipanga ae, lakini mimi sipangwingwi. Na pia wengine wanataka kuniroga, nasema mi sirogeki.
Idea sipangwingwi, lakini uliimba na kina Sisaru, uliimba kutoka huko, si ndio?
Hiyo idea mi sijaiba kutoka. Kuna wakati Sonko alikuwa na expose watu sana. Sonko governor ule aliexpose mwanamke mwingine pale, akaulizwa kwa interview, kwa nini umeexpose ule mwanamke? Akasema mi sipangwingwi. Una understand? So idea mi sijaitoa kwa mtu yoyote, sijaitoa kwa mtu yoyote. I just loved the word ya kwamba yeye si mtu wa kupangwa. So kumaanisha ya kwamba mimi, watu wengi sana wanasema Justina imbe, ma studio zifungwe nisije nikaimba. You know, they are planning me. They are planning me. Wengine wanasema huyu mama akuwe mama aache kuimba, ana content. Na mimi hawajui naandikia wasanii mistari. Una understand? So mimi
Msanii gani umemwandikia nyimbo?
Sasha Kenya. Na pia si Sasha peke yake, nimeandikia wasanii wengi sana nyimbo.
Sasha Kene.
Yes. Nimeandika content ya watu wengi, hata vitabu. Nimeandika vitabu kama 7 za watu tofauti, 4 yangu mmoja.
Unaonekana kwenye majukwaa sana ya siasa. Na ngoja kwanza, nani Justin?
Naonekana kwa majukwaa ya siasa.
Kwenye majukwaa ya kisiasa na una dance nyimbo za kidunia na sio mara moja.
Mimi hakuna wimbo wa dunia nimedance. Ile wimbo yenye nina vibe nayo ambayo ni ya msanii wa secular ni wimbo ya Maima, na ile wimbo si ya dunia. Ile wimbo anaimba onetha ni mundu akunduka hata teo mwikwata. Hiyo inasema ni kwamba hata kama ni mtu wako usiweze kumweka imani kwake, anaweza kukudisappoint. Wimbo inasema hivyo ya kwamba dunia haina huruma. Wimbo inasema haina huruma. Hata Bukuku akaimba dunia haina huruma. Hiyo wimbo inamaanisha hivyo ndugu. Anasema ukipata pesa wekeza kwa bank. Wacha kutumia pesa yako ovyo ovyo. Hiyo wimbo yake ni clean content, haina kitu mbaya. Kama ingekuwa na kitu mbaya singe dance. Ile wimbo ni mzuri sana. Hata sasa ukiiweka na dance.
Katika wasanii wako wa Ukambani ambao mnafanya industry pamoja, nani unamuona ni competitor wako?
Hakuna msanii Ukambani na feel ni competitor kwangu kwa sababu mimi naimba, muziki yangu inapokelewa Kenya mzima na mziki inapokelewa East Africa, na Ukambani watu wananipokea kivyangu tu kwa sababu mi vibe yangu ni tofauti. So hakuna msanii na feel na compete naye juu mimi naimba benga ya gospel na hakuna mtu mwenye amefikia pale nimefikia.
Wewe. Okay, Justine Syokau, mpaka sasa haujaolewa na wewe ni mama wa mtoto mmoja. Unawezaje kujikinga na tamaa ya tendo la ndoa? Kwa sababu tunafahamu kwamba, ngoja kwanza, tunafahamu kwamba kuna imani ya kiroho na kuna ule ambao mwili Mungu ameumba.
In fact, Mwili tu huko.
Wewe unaweza kujikinga haje usipate tamaa ya mwanaume ndio usimkosee Mungu wako?
Kuna kitu moja watu wanapaswa kuelewa kwamba when you are busy you don't feel sexy. And when you don't have a man, as a woman, when you don't have a man, you cannot feel lonely because utafeel juu ya nini?
Mara yako ya mwisho, ngoja.
So mwanamke kusikia hivyo, anasikia kwa sababu kuna mtu anamchokoza.
Mara yako ya mwisho kufanya sex ni lini?
Mara yangu ya mwisho ni wakati nilikuwa na mtoto, tukipata mtoto na mume wangu.
So hujafanya sex kwa miaka mingapi sasa?
Sijaifanya now 8 years down the line. Sasa hata huu mwaka nadhani ni wa 9 tunaendelea kushika.
Hujafanya sex kwa miaka 9. Uliwezaje ku maintain?
Kwa sababu one thing, I'm born again, I cannot preach about God and do sin. Another thing, I'm busy. Hata kitu yenye imefanya nijue niko ni bado feelings niko nazo ni corona. Wakati corona ilikuja nikakaa lockdown, nikaanza kusikia mwili ikiongea. Nikasikia kumbe niko, na ndio nikaanza kutangaza kwa ma TV na maredio ya kwamba naomba niolewe. So mi naweza olewa because not because of the body but because of yani ile tu ukuwe na companionship na pia teke pia kitandani ukute umeandaa meza mbele ya watezi. Unajua kitu moja, unajua bro, ukiwa umefanywa vizuri hii tendo, nakwambia utatembea mtaani, hakuna hangovers, hakuna ma stress, hautakuwa anger issues zitakuwa zimeisha, mabita issues zitakuwa zimeisha. Usidanganywe na mtu, hii kitu ndo ile. Hii kitu mtu atuange vizuri. Kama uko na bibi, kwanza sisi wanawake hapa Kenya hatufanyiwi ma foreplay hivi. Watu wafanye vitu vizuri. Kwanza hii mwaka watu wachape kazi vizuri. Wachape kazi vizuri, waache kutufanya madhogodhani, tunaachwa hapo tunatamani bado. Tunahitaji service legit, ukute service imefanywa fine, ukute hata ukitembea kwa barabara ni Yesu amebaki. Wewe unaenda tu event unachapa show ina come through. So mtu mwenye ananisikia yani anataka ku come through, come through ukiwa na do. Pia nipate pale YouTube naitwa Justina Syokau Madam 2020. Tafadhali subscribe to my YouTube channel nifike pale 100K subscribers, nione hiyo silver button. Na pia pale Instagram naitwa Justina Syokau, nawekanga picha moto fire, mpoto moto. Watu waende pale Instagram wanifollow, naitwa Justina Syokau 2020. Twitter naitwa Justina Syokau 2020, TikTok naitwa Justina Syokau 2020, na pale katika Facebook mi hutingisha na ndera pale kila siku, na pia uhubiri kila siku, nahubiria watu motivational talk na pia nahubiri Biblia kabisa. Pale Facebook naitwa Justina Syokau 2020, na watu wananiambia niitwe 2022, niitwe ama nisiitwe?
Watafuamua tu.
So watu wa Mseto Africa, nashukuru sana Willy Tupa.
Yes.
Nimekuwa nikitazama hii kipindi kutoka nikiwa mdogo. Napenda sana Willy Tupa sana, hata yeye anajua. Hata nikimuona na shanga na kufanga na yeye mbu juu ni mtu mzuri, ni mtu ambaye amelea wasanii East Africa. Mwambie ya kwamba nimemsalimu sana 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 Willy Tupa, mwa, I love you so much man. Mumenijenga sana na kina Kadot na DJ Flasher. Na pia niko na wimbo moto sana na Sasha Kenya, nadhani kolabo yake umeisikia. Na kuna kitu moja ndugu nataka kukuambia, nimeimba mapiano. Na Kenya naomba wapokee wimbo wangu. Nimeimba wacha pombe kalovo, wacha bangi pia vangi, wacha sigara asi, fuata Yesu pia aya, neno la Yesu ndiyo upanga.
Nani alikufunza kuimba amapiano?
Nilipenda kwa sababu watu walikuwa wanasema hakuna mapiano ya Kikamba, nikawaambia songa we. Wathi huyu ni usunga nginyane toleke mavende.
Okay. Asante sana. Kwa Touch Favor, this is Mseto East Africa. Leo umesikia mengi. Nilikuwa na mwanadada Justina Syokau, lakini pia nitakuwa na Sasha tukizungumza vitu vingi zaidi. Nikutakia siku njema. Hii ni Mseto East Africa. Tu follow pale Instagram Mseto East Africa, vile vile Mseto Africa, bila kusahau mimi pale Instagram najulikana kama Touch Mseto, au sio? Asante, na nyuma ya kamera yuko kakaangu anaitwa Polycarp. Asante, kazi nzuri. Neno la mwisho kwako?
Naambia watu ya kwamba 2022 mjue ni mwaka ambao mtapata kazi, mwaka ambao mtapata pesa, ni mwaka wa amani, ni mwaka ambaye mtaongoza. Watoto wako watakuwa kichwa mbali si mkia pale shuleni. Tuombe sana ya kwamba biashara yako itapanuka, utapata triple and triple money. Wacha nikuambie ndugu, watu mwaka ukianza wanakuwa na maono mengi, wanaota lakini hawafanyishi kazi ile ndoto. Toka nje mtaa, tokelezea mtaa, piga nguo pasi. Umekuwa ukitafuta kazi upati, this time utapata. Kuwa na imani, vaa silaha za vita, lakini uvae sura ya confidence. Have confidence in you, be fearless, step out and seek that job. God ataleta hiyo hasa umekuwa ukitaka. Na pia mwaka wa 2022 mimi nitaongoza, na nataka kuwadansia kidogo. Tunaweza dance tu, naweza dance.
Haina noma.
Naweza dance kwa sababu wacha niwaambie kuna kitu moja mimi Mungu amenipa tu talanta ya kudance.
Unaweza dance ile dance yako ya kila siku au aina gani?
Mimi na dance tu. Na pia hujaniuliza kuhusu look yangu.
Mimi nitakuwa Luku umeweza, unajua hujai niangusha wewe.
Sijakuangusha.
Hujai niangusha.
Hapa Mseto Africa unajua hapa ni pa
Upendo wa mavazi hujai niangusha.
So mi naweza sema ya kwamba nashukuru Citizen kwa sababu pale Vuka Mwaka tulikuwa na show moto sana na wameni market hata saa hii mmenisaidia sana. God bless you so much Citizen TV.
Okay.
Na wimbo ndo huu, niwaimbie kidogo.
Waimbie kidogo.
Na YouTube muangalie tufike pale number 1 trending.
2022 nitakuwa kiongozi, 2022 nitakuwa namba moja, 2022 wanataka kunipanga, lakini mimi sipangiki.
Upangwingwi.
Lakini mimi sipangwingwi. 2022 wanataka kunipanga, lakini Mungu amenipanga. Mungu ndio amenipanga 2022. Na ninaambia wananchi wakubali Mungu awapange.
Asante sana. Okay.
Kubali kuingia katika mipango ya Mungu.
Okay.
Wacha kukubali kuwa disappointed na yale watu wanasema.
Okay.
Piga luku, tokelezea mtaa, piga nguo pasi, na tufanye kazi kwa bidii, tuchape ilale.
Piga nguo pasi. Ehe. Na wanaume wakienda ile sekta.
Wanaume 2022 service mfanye legit bana. Na pia wale ambao waheshimiwa wetu wafanye kazi legit. Hakuna kitu mbaya kama kutembea huku unaona maji. Unatembelea kwa maji, barabara haziko fiti. So waheshimiwa wetu, Mungu awasaidie mfanye kazi legit. Ni mwaka wa kuongoza, kuongoza katika biashara, kuongoza katika kila kitu. Na mimi wasanii wa East Africa, kina Diamond, kina Zuchu, kina Mbosso, acha niwaambie, acha nifanye hivi niwaambie vizuri.
Okay.
Mimi nawaongoza East Africa.
Haina noma. Kama kaka wala.